Alhamdulillahi rabbil alamin. Jambo la kwanza, ndugu zanguni wa Kiislamu, nitapenda kukuelekeeni nyote kwa ujumla, kwa sababu maudhui yetu hii ya leo tutakwenda kuzungumza maudhui nzito ambayo ni ya kwenda kukabiliana na majini na mashaitani pamoja na viumbe wa wanadamu au pamoja na viumbe vya kibinadamu kwa ubaya wao, kwa uchafu wao, kwa baadhi ya mambo ambayo tunajikinga kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nikianza kusema a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa, bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama' wa huwa as-sami'ul alim. A'udhu billahi al-azim wa biwajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytani rajim. Maudhui yetu ya leo kila mmoja amepokea na kuifahamu ni kipi ambacho tutakuja kuzungumzia. Kwa nini tumeamua kuzungumzia suala hili la kinga ya mwanadamu kutokana na viumbe vichafu, majini, mashaitani na viumbe vilivyokuwa vichafu na vibaya katika wanadamu, ambapo Allah aliposema katika Qur'ani minal jinnati wan nas. Hii ni dalili tosha ya kwanza tunaipata kwamba katika wanadamu kuna viumbe vichafu vinavyotamani binadamu mwenzake adhurike. Katika majini kuna viumbe vichafu vinavyotamani binadamu kuweza kudhurika, na ndio maana tutaiandaa leo maudhui ambayo tumeipa jina wiqayatul insan minal jinni washayatin, kinga ya mwanadamu kutokana na majini na mashaitani. Ndugu wa Kiislamu, kwa hakika mwanadamu anapoishi katika maisha yake yote, asubuhi na jioni, ana viumbe vinavyomzunguruka vikiwemo majini, mashaitani pamoja na binadamu. Katika hawa wanadamu kuna wale ambao wanatamani waione siha, afya, wayaone maisha ya binadamu mwenzao yamepokonyeka, yameharibika, yameenda kunako nini, kunako hali ambayo ni sintofahamu, kwa kutenda mambo ambayo yanampelekea huyu mwanadamu kuharibikiwa katika riziki, yanapelekea huyu mwanadamu kuharibikiwa katika kazi, yanapelekea huyu mwanadamu kuharibikiwa katika familia. Kwa nini Allah anasema, kwa nini mnahusudiana katika neema ambazo alikupeni? Na chanzo kikubwa cha mwanadamu kuwa adui wa binadamu mwenzake kikubwa ni neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwa amemneemesha huyu mwanadamu. Na kuna mwingine tu anaweza tu kukutazama, roho yake haikubaliani na matokeo ambayo Allah amekupa, akatamani akupe sumu, akudhuru, akuuishe. Sasa haya yote leo tunakuja kuyatazama kwa jicho la pili, na tukimuomba Allah daiman aweze kutupa uwezo wa kuweza kuyabainisha kwa kina insha Allah. Ndugu zangu wa Kiislamu, katika maadui wa binadamu kuna majini pia, ambao hawa majini asli wao huwa wanamtafuta mwanadamu kwa njia nyingi. Njia ya kwanza ni pale ambapo mwanadamu huenda huyu jini akawa wewe ndio sababu ya kuweza kukupata, ima kwa kumchokoza. Vipi utamchokoza wewe mwanadamu jini? Ima huyu jini akakupenda mwenyewe, ima huyu jini akawa ametumwa na mtu kuweza kukuvaa mwilini na kuweza kukuharibia maisha yako. Haya mambo tutabainisha kwa kina. Baada ya kubainisha kwa kina, tutazileta njia tatu ambazo baada ya hizi njia tatu za mwanzo, huyu jini ima kakupenda, ima kakutumwa, ima umemchokoza wewe, hawezi kuingia ndani ya mwili wako isipokuwa anasubiri uanguke moja miongoni mwa njia tatu.